Au hasadi ya mtu kamwacha, akaona mimi sijaridhika, mwanamke yule nitamwacha, halafu asioleke. Hawa wote ni wenye kukadhibisha neema za Mwenyezi Mungu. Kuna wanawake wanamwaga hedhi tu kazi yao kama mifereji, na huku akichombeza, vipi, mwambie akuache nkurejee, dawa yako mie mie mume wa zamani, hutaki hivyo utaendelea. Anajifanya Mungu mtu. Msitishe watu bwana, tunaambia hivyo, msiwatishe wenzenu. Yupo ambaye Mwenyezi Mungu mfalme wa haki utakutana naye, umemgeuza mwanamke kama hivyo, haoleki. Wengine wakiingiliwa tu basi wanapata maumivu, anaona ajabu. Lakini alipokuwa kwenye ndoa yake ya mwanzo hajaachika, mambo ya kwereche kwereche msumeno yanakwenda vizuri tu, kwereche kwereche msumeno unakwenda tu. Babu Juma nipasulie mbao, unakwenda tu, nipasulie mbao, hari ya kweche msumeno. Lakini kaja kwa mwingine kule, ndio imetokezea kashaachana naye, basi huku msumeno una mapengo, hufika pahala ukaganda ukapinda, wakawa wanashindana msukumaji huku na wakule hawendi. Hukaribia msumeno kutaka kukatika, wasema huu msumeno tusikwereze bwana, utakatika hapa yaishe. Kwa hivyo tutakuwa tunakueleza hivyo jino moja tulale. Kwa hivyo watu jino moja tu wanaondoka, hawana jambo. Lakini kwa mshirikina msumeno ulikuwa unakwenda vizuri, unasikilikana hasa tena unakwenda kama ule wa mashine, cha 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 cha, kie kwamba cha. Halafu anasema atanichezea mie, yule hakuna atakayemwoa mpaka nimuoe mwenyewe. Analeta ujinga hapa, atarudi hapa anapiga magoti. Wewe upigwe magoti, wewe nani wewe? Wewe nani upigwe magoti? Acha kufuru hiyo, acha kuzikadhibisha neema za Mwenyezi Mungu. Turejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ameisha, ameisha bwana, fanya yamekwisha, Mungu atakupa mwingine. Kwani lazima yule umtie mwenzio mashaka? Tena usende kwa kina mama huko, ndo kabisa anataka msumeno, wewe unakata kwake tu, atamfanyia ushirikina mwenziwe, mke mwenziwe, asikwereze msumeno. Ikitiwa mbao inakwama keke, msumeno unasema hakuna. Mpaka jamaa anasema mbona nkenda kule mbao zinakatika vizuri, au mbao za huku kabila mbaya, mburugamo huu simesije kwa mburugamo huu. Mpaka mtu anakwenda anauliza, si mburugamo huu? Anaambiwa hiyo mbao yenyewe hasa, hiyo mbao safi bwana, mninga huo, mbona unakatika tu huo? Sebrasi hiyo, sebrasi inapasua tu, haina tabu. Mshangaika sana jamani, msumeno hawendi. Ingelikuwa watu wanajaribishana, basi kuna watu wengine kwenye mbao zao wangepeleka misumeno mengine. E bwana, hebu kanipasulie pale nitizame kwa msumeno wako patapasulika. Subhanallah, hebu kapasue. Lakini hakuna hilo, inakuwa tabu. Mwanamke anakonda, mwanamme amebakia kutizama tu kama kombe la dunia, analitizama tu, hachezi yeye, kazi yake kutizama tu. Halafu anabakia anakwenda nje nje, go ndio akipita pale na upande wa kanga anaide kushtuka, twende basi. Yuko kwenye utizamaji tu, kombe la dunia basi, mpira unachezwa huko.
Katiliwa king'amuzi tu mle. Hii ndio balaa.